Jumatano hii kwa hapa Tanzania ilikuwa ni siku ambayo ufunguzi wa chanjo ya virusi vya corona, COVID-19, uviko 19 sisi tunauita, ilianza kutolewa rasmi, na aliyefungua alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pale Ikulu jijini Dar es Salaam, na akawa mtu wa kwanza pale kupokea chanjo yake, na vile vile waheshimiwa wengine, waziri mkuu na maafisa wengine wakuu wa serikali wakawa wamepata chanjo yao pale. Unaona, lakini kabla ya hapo of course kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na chanjo kwa hapa nchini Tanzania. Kuna kundi la watu wengi tu hapa nchini ambao wanahisi kwamba ama wanahofia kuchanjwa na wengine wanaona ni sawa kuchanjwa, na tayari katika awamu ya kwanza takriban tuseme ni zaidi ya dozi milioni 1 zimeletwa, na hii ni kwa msaada wa Marekani kupitia utaratibu wa COVAX, ambapo hii ni chanjo ya Marekani inaitwa Johnson and Johnson. Lakini kuna chanjo nyingi tu ambazo zinatolewa na zingine zitakuja kutoka hapa, kutoka mataifa mengine kuja hapa nchini Tanzania kwa utaratibu huo huo pia wa COVAX pamoja na utaratibu mwingine. Nipo na Daktari Jimmy Revocatus Minja. Wengi wanamfahamu Minja ama kama Jimmy Chansa mwimbaji, lakini fani yake kabisa ambayo ameisomea kwa miaka 5 ni udaktari. Na uzuri wa Jimmy vile vile ni mfuatiliaji mzuri sana wa mambo. Kwa hiyo leo nimemwita hapa tuweze kuzungumza, tufafanulie mambo mbalimbali kuhusiana na chanjo na hii hofu ambayo Watanzania wengi wanayo na myth, imani potofu na vitu kama hivyo kuhusiana na chanjo. Jimmy, karibu sana mzee.
Asante, shukran. Shukran sana.
Leo nafurahi sana kuongea na wewe, sio kama msanii bali kama daktari, au sio?
Kama daktari. Shukran, shukran sana.
Yeah. Sasa Jimmy, tuanze na chanjo zilizopo so far, chanjo ambazo zimekuwa authorized ama zimethibitishwa na shirika la afya duniani WHO kwamba zitumike kuwachanja watu duniani.
Kwanza chanjo ambazo ziko kwenye mchakato wa majaribio ziko zaidi ya 330.
Yeah. Okay.
Hiyo ni dunia nzima. Lakini chanjo ambazo walau zimepata idhini ya shirika moja au agency moja ya udhibiti wa mambo ya chanjo, madawa na afya duniani ziko 20, ambazo sisi kwa upande wetu nyingi ambazo tunazifahamu ni zile ambazo zimekuwa kwenye media, kwenye vyombo vya habari na nini na nini, kama Pfizer, Moderna, AstraZeneca ya Uingereza hii ipo, Sputnik V ya Mrusi, zipo na chanjo nyingine nyingine, lakini hizo ndio sisi kwa sehemu kubwa sana tumekuwa tunaziona na kuzisikia kwa sababu zimekuwa kwenye headlines muda mrefu kidogo.
Okay. Yeah. Mm-hmm.
Ndio
Na China sorry. Na China wana okay.
wana Sinovac ya China na chanjo nyingine ziko nyingi sana, lakini so far tunazoziona kwenye vyombo vya habari na nini ni hizo, kwa sababu hizo ndio dozi nyingi zimetolewa, especially kwa kampuni kama ya chanjo gani ambao wana anticipate kuproduce kama chanjo bilioni 3, dozi bilioni 3 dunia nzima, ambao ni AstraZeneca, ndio chanjo namba 1 iliyo
Aha. Okay. Inatumika zaidi au?
imejipangia kutoa dozi nyingi. Hizi nyingine ya Oxford Uingereza.
Ya Oxford hiyo. Okay.
Inayofuata ni Pfizer yenye dozi like 1.3 billion. Ina anticipate kwamba mwisho wa mwaka huu itakuwa imetoa dozi nyingi kiasi hicho. Nyingine ndio zinafuata hizi Moderna na kadhalika na Johnson and Johnson.
Okay. Wakati janga la corona limeanza mwaka jana, tulikuwa tukisoma kwenye media wanasema kwamba mpaka chanjo inapatikana inaweza ikachukua hata zaidi ya mwaka. Wakati wakawa na anticipate sasa hivi labda ndio zingeanza kutolewa, lakini tuliona zimeanza kutolewa mapema, waliwahi kabisa.
Ndio.
Kwanza tuanze na process ya chanjo ikoje kama utengenezaji?
Kwa mchakato wa chanjo tukiangalia kuanzia chanjo ya kwanza, tunaposema chanjo ya kwanza iliyowahi kugundulika duniani, modern vaccine, Ambazo ziko kisasa.
Yeah. Mm.
Ni chanjo ya smallpox vaccine ambayo ni chanjo ya ndui.
Mm.
Sisi hatukuikuta ndui, lakini article nyingi ndio zimeiongelea hivyo. Sasa mchakato wake kwa urahisi tu huwa ni kama hatua kama nne, ambao hatua ya kwanza inaitwa ni preclinical trials.
Mm.
Hii preclinical trials ni dawa au chanjo hiyo inakuwa inajaribiwa kwa viumbe ambao sio binadamu. Mara nyingi wanapenda kutumia panya kwa sababu panya kidogo mfumo wao wa mwili unaendana na wa binadamu.
Mm.
So hii katika hii hatua sehemu kubwa inafanyikia maabara. Baada ya hapo, hatua ya pili inaitwa phase 1 clinical trial ambayo inahusisha watu wa kujitolea ambao waga wanachukuliwa, wanachoma hiyo chanjo ili kujua dozi, side effects zake ziko vipi.
Mm.
Tunaposema side effects tunamaanisha yale madhara madogo madogo na makubwa ya chanjo. Baada ya hapo kuna phase ya pili ambayo inaitwa phase 2 clinical trial ambayo watu wengi zaidi ya wale wa mwanzo wanapewa chanjo hiyo. Kikubwa hapa tunaangalia ufanyaji kazi wa chanjo, nguvu ya chanjo, efficacy.
Mm.
Baada ya hapo inakuja phase 3 clinical trial ambayo inakuwa ni watu wengi zaidi. Bado tunaangalia nguvu ya chanjo katika watu wengi zaidi kwenye population tofauti tofauti. Lakini phase ya mwisho inaitwa surveillance and development.
Mm.
Hii ni baada ya watu kuanza tayari chanjo hapo inakuwa imeshaingia sokoni. Watu wanafanya surveillance, wana survey, wanaangalia matokeo na wanakuwa kwa sababu teknolojia hajasimama, inatembea kila siku, inaendelea. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine vile vitu ambavyo vilisahaulika au kutokana na muda huo, kutokana na mabadiliko ya mdudu, kirusi maybe au bakteria au nini, inakuwa developed. Kwa hiyo hii hatua ya nne ni hatua endelevu.
Mm.
Yani sio hatua ya miaka miwili, ni kwamba itaendelea siku zote kwa sababu watakuwa wana survey na kila kitu. So michakato ndio iko hivyo kwa chanjo zote.
Mhm.
Lakini tofauti ya chanjo hii ya COVID na ya miaka mingine ni kwamba hii imewahi. It's just the timeline. Muda ndio umekuwa tofauti na chanjo nyingine.
Okay.
Na ni kwa sababu sehemu kubwa kwanza, sehemu kubwa sana iliwezesha hili kutokana na habari na articles tofauti ni teknolojia.
Mm.
Cha kwanza. Cha pili, kwa sababu hata kipindi COVID imeanza mwishoni mwa mwaka juzi 2019, kukijua kile kirusi ambacho specifically kinasababisha COVID ilichukua kama siku 10 tu. Tarehe 10 Januari walikuwa wameshapata ile genetic sequencing ya huyu mdudu.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukaona hiyo kasi ni kubwa kwanza mpaka hapo. Ni kitu ambacho kimefanywa kwa muda mfupi sana. Huku miaka mingine huko zamani ilikuwa inachukua muda mrefu sana kumjua tu ile muundo wa mdudu wa kigenetic, ilikuwa inachukua muda kidogo. Kwa hiyo teknolojia ndio imesaidia sana hii sehemu kubwa kwamba hii chanjo kuwahi.
Mhm.
Lakini pia sababu ya pili ya kuruhusu chanjo ziendelee ni kwa sababu FDA walisema wanaruhusu chanjo for emergency use. Wameangalia side effects za chanjo ziko chini, chini sana, sio chini tu, ni chini sana. Wameangalia pia chanjo inazuia maambukizi au inasaidia kupunguza maambukizi, na pia wale waliopata chanjo inazuia watu kupata severe form of the illness. Tunaposema severe form of the illness tunamaanisha kwamba ile hali mbaya ya ugonjwa husika.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaweza akapata COVID lakini akawa kwenye mild symptoms kwamba anasikia tu uchovu na nini kama mafua mengine, lakini ile ya kubanwa na kifua, kukosa hewa mpaka kupelekea umauti inakuwa haifiki. Kwa hiyo hizo ndio sababu zilizofanya mashirika mengi au agencies nyingi za udhibiti kuruhusu chanjo zianze kutumika.
Mhm. Na chanjo inafanyaje? Yani ukishachomwa ina act vipi?
Oh, sasa chanjo kwanza watu wengi hawajui hichi kitu.
Mm.
Chanjo, hamna chanjo duniani ambayo iko 100% efficiency.
Okay.
Tunaposema efficiency tunamaanisha kwamba ufanyaji kazi wa chanjo hauwezi kuwa na 100% ya ufanyaji kazi.
Mm.
Mfano tunazijua chanjo nyingi sana, lakini the maximum chanjo nyingi huwa zinaenda 98%, 95%. Kwa hiyo anaposema kwamba chanjo ina uwezo wa 8% wa kuzuia ugonjwa, zile zinazobaki mbili, mtu anaweza akapata ugonjwa huo, lakini akipata hatapata ile hatua mbaya ya ugonjwa au severe form of the illness.
Mm.
Kwa hiyo chanjo inachokifanya kwenye mwili huwa inamruhusu mtu au inamruhusu mhusika au kiumbe kudevelop au Sijui kudevelop kwa Kiswahili kizuri nisemeje, kuwezesha mwili wake kutengeneza mfumo kinga sahihi kwa ugonjwa fulani na specific au maalum kwa ugonjwa fulani kabla ya kupata ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo ule muda ugonjwa unakupata, unakuwa tayari mfumo kinga wako una uwezo wa kuzuia ule ugonjwa kuendelea. Kwa Kiswahili rahisi tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo kuliko mtu kusubiri kwamba ugonjwa umekushtukiza mpaka mwili uchukue na ile natural process yake ya kudevelop uwezo wa kujikinga na nini, unakuta tayari mshajipanga. Kama mtu unavamiwa tayari una silaha zako. That's how vaccine au chanjo inavyofanya kazi.
Okay. Sasa kumekuwepo na hofu kubwa sana hasasa nchi zetu za Afrika, Tanzania ikiwemo na nchi zingine. Nimeona Australia, Marekani, kuna watu hawataki kabisa kuchomwa kwa sababu wanaamini ni kitu kibaya, ama kuna vitu wanawekewa, wengine wanasema watakuwa mazombi na vitu kama hivyo, na mpaka baadhi ya mataifa yanatoa ofa kwamba uchomwe kuna dau fulani utapewa. Nataka tuongee kwanza kuhusiana na imani potofu, myth, kuhusiana na kinga hizi, kuhusiana na chanjo ya COVID na ukweli halisi ukoje. Hii chanjo ni hatari kama ambavyo baadhi ya watu wanaamini?
Kwanza changamoto kubwa tuliyopata katika hii chanjo ni utandawazi.
Okay.
Transparency na uhuru. Ule uwazi na uhuru wa taarifa kusambaa mtandaoni ndio kitu kibaya kuliko vyote ambapo kime compromise au kimeathiri hii chanjo.
Okay.
Miaka ya zamani chanjo kamili zinaanza, hamna mtu aliyekuwa anasema kitu. Walikuwa ni wataalamu tu ndio wanafahamu. Wewe utaambiwa tu bana, hii chanjo ni ya polio, utafika kwenye zahanati au kwenye kituo cha afya, utadondoshewa matone, utaondoka. Hautauliza chochote, hautajibu chochote wani. Kwa hiyo pia utandawazi. Kitu cha pili, sayansi haijaumbwa au haijajengwa kwa usiri. Ndio maana everything is open. Kipindi chanjo zimeanza, watu walisema yale mashirika yanayohusika na hiyo kazi yalitaarifu watu kwamba tumeanza kutoa chanjo, na zilipotokea shida ndogo ndogo kwenye chanjo ilitoa taarifa. Do you see that? Yani walitoa taarifa, bana, tumetoa hii chanjo lakini kuna moja mbili tatu tumeobserve kwa sehemu fulani. Lakini pia hawakutoa tu taarifa, walisimamisha chanjo kwa muda fulani.
Yeah.
Kwa mfano Johnson and Johnson walisimamisha kwa siku 10 kuanzia tarehe 13 Mei mpaka tarehe 23. No, not May, April mpaka tarehe 23. Na kipindi hicho kilikuwa ni cha thorough investigation, na nini, uchunguzi wa kina. Na CDC ina kamati ambayo iko huru ya kuhakikisha kwamba kila dawa au kila chanjo inayotolewa inakuwa ina usalama kwa matumizi ya mwanadamu. Na baada ya kufanya uchunguzi huo wanapiga pia mpaka kura ili kuruhusu kwamba matumizi yaendelee. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu anakuwa, hata wale wahusika wanakuwa huru kiasi kwamba at some point you are voting. Mfano Johnson and Johnson ilivyorudishwa, walipiga kura 10 by 2 au 4 kama ninakumbuka vizuri. Watu ambao wali vote au walipiga kura kwa kuweigh riski za chanjo mtu akipata na manufaa yake, walikuwa ni wengi mno kuliko ambao hawakunini, ambao waliona kwamba ina shida. Kwa hiyo kwanza ni chanjo salama. Matibabu yote ni salama. Kuna side effects ndogo ndogo ambazo hata kwenye dawa za kawaida, hata Panadol ukinywa kuna side effects zake. Sawa. Kwa hiyo matibabu yanakuja kwa harama hiyo ya kwamba kuna muda watu watakataa mwanzo, kuna watu watapinga, lakini kinachotubeba sisi au kinachoibeba dunia na shirika la afya duniani ni numbers. Sehemu zote. Mfano Marekani ndio nchi ambayo watu wengi sana wamechanjwa, karibu watu milioni 160 wamechanjwa, nusu ya nchi. Majimbo kama Florida na Louisiana ni majimbo ambayo chanjo zilikuwa ziko chini sana, na ndio currently ndio majimbo ambayo yako miongoni mwa majimbo yenye maambukizi mengi sana ya corona. So numbers don't lie. Sawa. Kwa hiyo hizi imani zipo nyingi. Kuna watu wanasema iko hivi, itakuwa zombie, inaenda kwenye DNA, inafanya nini.
Zote ni uongo kwa sababu wameelezea kwa kina chanjo inafanya vipi kazi. Hata kama wewe ni unapenda kusoma, you can go to the articles. Now make sure unasoma article ambayo iko reputable. Tunaposema reputable ni chanzo rasmi. Usichukue taarifa sehemu ambayo, kwa sababu mimi pia naweza nikaandika chochote kwenye nanili mtandao
Na nikawaaminisha watu.
nikaaminisha watu.
Yeah.
Sawa, vyanzo vio reputable, fuatilia personally. Hamna mtu anakuangaliza kuchoma chanjo, but watu wanakuelimisha tu. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kujua kwamba chanjo ni ABC. Chukua hatua za kufuatilia mwenyewe. Articles zipo nyingi, lakini uvumi mwingi au imani nyingi ni za uongo. Hasa ile ya kwamba inasema kwamba hii chanjo inaenda kwenye DNA. Chanjo haiendi kwenye DNA, wamesema pale, kwa sababu aina za chanjo ziko nne na zote jukumu lao kubwa ni kuhakikisha kwamba sehemu ya seli ambayo inaitwa cytoplasm ina kitu kinaitwa ribosome, inatengeneza protini ambayo itakuwa kama kirusi ili ifanye mwili uweze kutengeneza kinga mwili ambazo zitafanya kazi dhidi ya hicho kirusi. Haingii kwenye DNA kabisa, kwa sababu DNA iko kwenye nucleus. Haingii kwenye nucleus. Sio kwamba yani haiwezi kuingia kwa sababu haijajengwa kwa muundo huo. Ni vitu viwili tofauti. DNA ni mRNA, kuna vingine, kuna chanzo nyingine inaitwa viral vector, kuna protein subunit. Lengo ni moja tu, kustimulate ribosomes zitengeneze protein. Haingii kwenye DNA na haitaweza, yaani haiwezekani. Kwa hiyo hiyo ni imani ambayo watu wamejijengea, ila sio kweli.
Kwa hiyo asilimia nyingi tuseme 90 na ngapi, chanjo ni safe kabisa.
Chanjo is safe, na chanjo ndio watu wanapenda kusema kwamba chanjo ndio uchawi wa kwenye sekta ya afya. Ndio the biggest miracle in the health industry, kwa sababu tumeona mambo mengi yametokea kwenye chanjo.
Oh, okay.
Ugonjwa wa kwanza na pekee kuwahi kutoweka duniani, ndui, umetoweshwa kwa sababu ya chanjo. Hata kwa wanyama ugonjwa unaitwa rinderpest ulitoweka kwa sababu ya chanjo. Polio umeshuka sana kwa sababu ya chanjo. Sio matibabu ya dawa, no, kwa sababu ya chanjo. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba kama chanjo ya corona ipo basi wapate na ya ukimwi. It's very tricky kwa sababu watu hawajui hivi ni virusi kwanza viwili tofauti na tabia zao pia ni tofauti.
Okay. Okay.
Virusi vyote vilivyowahi kumsumbua mwanadamu, tukiongelea corona, tukaongelea measles, tukaongelea surua, sawa, mwanadamu aliweza kudevelop au kuzalisha kinga mwili zenye uwezo wa kuclear infection kwenye mwili, isipokuwa tu ya ukimwi. Ukimwi au HIV, ile virus haijawahi toka imeanza kumsumbua mwanadamu, mwanadamu hajawahi kudevelop kinga mwili ya kuweza kuclear infection. So inakuwa ni ngumu sana. Yaani mtu yote au mwanadamu toka ameanza kuugua na ugonjwa amekuwa ana develop kinga mwili ambayo iko dhaifu. Kwa hata chanjo itakayokuwa develop itakuwa dhaifu. Japo mpaka leo watu wanafanyia kazi, wataangalia kwa namna gani wata enhance au watairutubisha. Kama wakipata chanjo warutubishe hiyo chanjo iwe na nguvu ya kuweza kuzuia infection kwa asilimia kubwa. That's the only tricky part ya HIV AIDS.
Okay.
Ila watu wanasema, kwa hiyo kila kirusi kina tabia zake na kina uwezo wake, na kama mwanadamu hatakuwa na uwezo wa kudevelop immunity nzuri au stable immunity kwa particular ugonjwa fulani, kutengeneza chanjo yake itakuwa ni ngumu sana.
Okay.
Kwa hiyo that's the tricky part. The only simple logic ni hiyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo mtu kisikia mtu anasema kwamba mbona ya ukimwi haipo, hajui hata hajui anaongelea nini.
Yeah. Ndio hivyo. Sasa kuna hii sasa hivi kwa mfano niliona article CNN wanasema kuna hii virus ambayo imemutate Delta, kwamba inabidi watu wapigwe jab nyingine ya Pfizer ya tatu.
Delta variant.
Unaona, swali ni kwamba Tunafahamu ama hizi chanjo zingine hata zile ambazo tulichoma utotoni ambazo mpaka sasa hivi ukijiangalia begani kuna kama kikovu fulani kwamba ulikuwa unapigwa mara moja imetoka hiyo. Kwa nini hii corona kuna hizo story kwamba well unahitaji nyingine, au tuseme hivi kwamba kuna ukishapigwa moja au ukishapigwa zile mbili ambazo uko full vaccinated ndio umeshamaliza, ama tena utakuja uchomwe nyingine?
Sawa, kwenye chanjo kuna kitu kinaitwa booster.
Ah, okay.
Mfano mama wajawazito watakuwa wanajua sana hili. Mama mjamzito akiwa akishajifungua huwa katika kliniki na kila kitu huwa anapaga chanjo ya tetanus.
Mm.
Lakini kama ikiwa imepita miaka 5 hajapata hiyo chanjo, atachoma tena chanjo.
Mm.
Sawa, lakini kama ni muda mfupi tu alikuwa kashaga choma hiyo chanjo, hatapewa hiyo chanjo. So chanjo ina muda wake ambao immunity inakuwa juu. Sawa, mfano kwa BCG ambayo ni chanjo ya TB, wanasema ndani ya miaka 20 mtu wa ile efficacy au ile nguvu ya chanjo inashuka.
Mm.
Sawa, kwa sababu sio kweli kwamba ule mfumo kinga ulio develop leo baada ya wewe kuchoma chanjo utakuwa sawa baada ya miaka 30, ni ngumu. Sawa. So booster dose au ile dozi ambayo ni ya ongezeko zaidi ya hizi dozi za mwanzo, inawezekana, it's a room for every vaccine, chanjo yoyote ile.
Mm.
Ndio maana kuna phase inaitwa developmental and surveillance, yale ndio muendelezo wa chanjo sasa.
Oh, okay.
Wanafanya kazi kwa sababu kwamba katika hii variant iliyokuja hii, katika hii phase ya development tuendeleze hii chanjo, tutoe booster dose nyingine ili huyu mtu awe na kinga asilimia kadhaa hususan na huu ugonjwa husika, kwa sababu kirusi naye kabadilika. Ndio maana yake ndio that's why mwanzo nilisema kwamba developmental phase ya vaccine ni endelevu. It can take even 100 years. Watu wana develop, anavyobadilika kirusi, wanabadilika na wanajua kuna hali ya hewa, kuna matabaka ya watu, vitu vingi sana.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu sahihi. Mfano, tumezoea kwamba homa ya ini unachoma chanjo mara tatu, dozi tatu
Kwa mara moja au kwa interval?
ndani ya mfumo wa ndani ya muda wa miezi 6 unapaswa kuchoma chanjo mara tatu.
Aha. Mara tatu. Mm.
Hapo nakuwa umemaliza.
Umemaliza.
Lakini 2017 kuna chanjo imetoka inaitwa Heplisav B ambayo unachoma dozi mbili kwa muda wa miezi miwili unakuwa ushajimaliza.
Mm. Mm. Okay.
Na kwa ameangalia kwa efficacy au kwa uwezo wa chanjo au kwa nguvu ya chanjo, ina nguvu kuzidi hata ile yenye Engerix B ambayo sisi huwa tunachoma mara tatu.
Mm. Tatu. Yeah.
Sasa kwa hiyo hiyo ndio maana ya development phase ya chanjo. Chanjo tayari iko sokoni, watu wanaangalia, lakini hapa mwaka 2005 tulikosa hichi kitu, lakini kwa sababu sasa imefikia huku tubadilike, inaruhusiwa. So wala hamna haja ya kuworry, ni hatua na protocol za kawaida kabisa kwenye mambo ya chanjo.
Okay. Well, kitu kingine tumeona hapa kwamba mtu akichomwa chanjo maana yake ni kwamba inamsaidia tu kutengeneza
Mfumo kinga.
mfumo kinga, immunity, sio? Lakini virusi bado anaweza akavipata na pia anaweza kuambukiza wengine, si ndio?
Ni kweli.
Kwa hiyo kumbe waliochanjwa ambao of course wakishajua kwamba mimi si niko poa, wanakuwa wanajiachia sana na nini, wanakuwa hawajali. Kwa hiyo kuna uwezekano waliochanjwa wakaambukiza wengi zaidi ambao hawajachanjwa.
Hapana. Sasa ndio maana tunasema efficacy ya chanjo huwa inasema kwa asilimia. I'm pretty sure watu wengi wameshaona kwamba kuna zile percentage ambazo zinasema bana Pfizer ni asilimia 95, Moderna asilimia 90, hii 80, hii 67.
Mm. Mm.
Tunarudi pale pale zile asilimia zilizobaki ambazo sio 100.
Mm.
Kwa kama ni kwa mfano kama ni Pfizer ambayo ina asilimia 95, zile tano zilizobaki ndio uwezo wawe ku contract disease, kupata ugonjwa. So still their chances are minimal.
Mm.
Chances zipo ila ziko chini. Sawa. Lakini kuhakikisha kwamba hata kama wewe umepata ugonjwa maybe hujijui kwa sababu una chanjo ukaushare kwa mtu mwingine.
Yeah.
Ndio maana wamesema kwamba mask ziendelee na kuchukua tahadhari ili kuhakikisha kwamba hata zile chance ndogo ambazo mtu anakuwa nazo za kusambaza ugonjwa zinakuwa zinashushwa kabisa kufikia sifuri.
Oh, yeah. Okay. Mm.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida, kwa sababu kuna mfano kwa umri wangu mimi, watu wengi tuliopata kwenye makovu hapa begani ni chanjo ya BCG, ni ya TB.
Okay.
Lakini unaweza pia ukapata TB
Mm-hmm.
na ulishapigwa chanjo, si ndio? Kwa hiyo that's how we weigh thing, lakini chances zako kupata ugonjwa zinakuwa ni ndogo sana.
Okay. Wakati corona imeingia, walikuwa wanasema kwamba wengi ambao inawaathiri mpaka kufikia kifo ni watu wenye umri fulani, wenye umri mkubwa, au wanakuwa na health conditions zingine ambazo zinakuwa wanakuwa dhaifu, labda mtu ana magonjwa mengine makubwa. Lakini kadri siku zinavyokwenda tunaanza kuona vijana pia inawaathiri na wanakufa kweli. Sasa hivi ikoje? Yaani vijana bado wanaweza kuwa na kujiamini kwamba corona sio haina effect kwao?
Na sasa kuna variant nne za corona currently.
Okay. Yeah.
Hizi nne ndio wanasema ni ambazo shirika la afya duniani limezita ni variants of concern, kwa sababu zina maambukizi, zikiongozwa na Delta ambayo ina uwezo wa kuambukiza kwa zaidi ya 65%.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kirusi kinapokuwa, kirusi kinazaa, kinajizalisha kwa haraka sana, kwa haraka mno.
Mm.
Replication ya kirusi ni haraka sana. Kirusi kinapojizalisha ile haraka, ule utimamu au ule umakini unakuwa ni mdogo. Kwa bahati mbaya inaweza ikazaa kirusi kingine ambacho ni kibovu kuliko yeye au kibaya kuliko yeye.
Mm. Okay.
Most of the time kinazaa kirusi ambacho ni kibaya, no, kibovu.
Kiko better. Kibaya. Oh.
Kingekuwa ni better tungekuwa tushaisha duniani sasa.
Okay.
Kwa hiyo inazaa kirusi ambacho ni kibovu. Unakuta kiko weak, hakiwezi kuproduce ugonjwa kama vingine, au hakiwezi kureplicate kwa haraka kama vingine, kinakuwa phased out.
Yeah. Mm. Okay.
Lakini ikitokea kwa bahati mbaya kikazalisha kirusi ambacho kiko bora kuliko yeye, either in terms of transmission, kina hali ya juu kabisa ya maambukizi, au kinakuwa resistant kwa chanjo au kwa madawa ambayo tayari yalishakuwa established, hicho ni kitu kibaya zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi virusi vina mutate, na kirusi hakimutate kikiwa hewani, kina mutate kikiwa kwenye host, na sehemu kubwa ya host wa corona ni mwanadamu.
Mm.
Ndio maana watu wanahimiza kuchanjwa.
Okay.
Unapokuwa wewe haujachanjwa, unahatarisha maisha hata ya wale watu waliochanjwa, kwa sababu at one point kirusi kitatumia mwili wako kama sehemu ya kujibadilishia mfumo wa kimuundo na wa kimaisha yake yaliyozoeleka, na at one point kinaweza kikai overwin chanjo au madawa ambayo tayari yalishatengenezwa hapo awali.
Mm.
Ndio maana wanasema the aim ni ku vaccinate dunia nzima, na hilo ndio lengo la mzungu kumsaidia Mwafrika naye apate chanjo, kwa sababu kama sisi Waafrika tusipokuwa tumechanjwa, kwa sababu sisi ni nchi zetu hazina uwezo mkubwa, ni 13% tu ya idadi ya watu duniani ndio wanatoka kwenye nchi ambazo zina mataifa zina kipato kikubwa.
Mm-hmm. Okay. Mm.
Sisi ambao tuko huku chini, tungesema kwamba tupambane na kununua dozi zetu za chanjo, ingekuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo kazi ya mzungu kubwa ni kuhakikisha kwamba hata sisi ambao hatuwezi kuaccess chanjo kwa sababu maybe ya kifedha na nini, tunaipata chanjo ili na yeye awe salama.
Safe. All right.
Kwa hiyo sio msaada, ni mfumo wa wanasema ni strategic move, ni move ya sijui nisemaje kwa Kiswahili, ni strategy yake yeye kuifanya dunia iko safe ili mambo yaendelee kama kawaida.
Mm. Kwa kujilinda mwenyewe vile vile.
Kwa sababu swali la watu wengi wanasema, kwa nini wanatupa sisi msaada huku wanatupenda sana?
Yeah. Ah, wanatupenda sana naona.
No, it's not about love.
Mm.
Ni mpango wa mzungu kujilinda na yeye kwenye hawa mutants wanaotokea, hawa Delta kina nani au mwingine zaidi, asitokee mwingine, kwa sababu kama sisi tuko hatujachanjwa, 86% ya dunia haijachanjwa mpaka currently.
Mm. Oh yeah. Mm.
Kama sisi hatujachanjwa na ni sehemu ndogo tu ya dunia ndio imechanjwa, sisi tunaweza tukamtunza kirusi akaja kwa mbaya zaidi na akasumbua tena wale watu pia waliochanjwa pengine. Kwa hiyo for them to be safe, have to be safe.
Mm.
Kwa hiyo that's the strategy.
Okay, interesting. Tuna wave, tuko wave ya tatu sasa hivi. Nataka nijue hii ikoje, kwa sababu inakuwaje kwamba linakuja naenda inapiga inapiga miezi mitatu inapumzika tena inarudi.
Inapumzika.
Kwa nini iko hivyo?
The reason is the same.
Eh.
Mutation.
Aha.
Mabadiliko ya virusi. The same ni ile ile. Tulipata wimbi la kwanza Na wimbi la pili, kama nilivyosema, kuna strains of concern ambazo zimekuwa zinaangaliwa na Shirika la Afya Duniani ni alpha, beta, lambda na delta.
Mm.
Sawa, mwanzoni ya alpha alikuja, kina lambda, kina beta. Currently ni tuko kwenye delta. Kipindi dunia imepoa kidogo, tuliona mpira utaanza kucheza na nini, watu wameanza kucheza mpira, wameanza kwenda kwenye concerts, kwenye nini. Kulikuwa kuna mapati huko Marekani, watu wanaenda kwenye parties. Lakini kipindi hicho sisi tunaendelea na haya mambo mengine. India ilikuwa inaungua, si ndio?
Ilipigwa vibaya sana. Yeah.
When people were like, "Ah, mbona sisi huku tumesha poa, nyie imekuwaje?"
Yeah.
So kumbe Delta kipindi hicho ndio imeanza kuchapuka. Kwa hiyo kilichowasumbua sasa hii, kilichowasumbua kipindi kile India ni hii variant mpya ya Delta, kwa sababu pia India ni miongoni mwa nchi maskini. Chanjo pia haiko sehemu kubwa, so watu wengi pia ni unvaccinated. So ile Delta ikaanza kudevelop, imedevelop sasa hivi sehemu kubwa ya dunia, Marekani, Europe, Delta ndio inasumbua. So, kwa hiyo ndio wimbi la tatu hilo. Wanasema bana, tulikuwa tumesha, wimbi la pili limepita, tuko kimya, wimbi la tatu limetoka wapi? So ni strains tu. Na kama akitokea kirusi mwingine labda mbaya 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 zaidi, anaweza kuleta wimbi la nne. So the aim ni ile ile, kuvaccinate.
Okay.
Kuna kiposta nilikuwa naona kinapita WhatsApp, kiko forwarded many times, kimeandikwa dawa fulani inaitwa Remdesivir, imeandikwa pale chini kwamba not used for no, not to be sold in the UAE, UK and the US. Kwanza ile sio chanjo, ile ni antiviral.
Ah.
Ni dawa tu ambayo ni ya kirusi na imekuwa imetumika kwenye Ebola na magonjwa mengine ya virusi. Na kipindi COVID imeanza walipendekeza pia itumike kwa sababu kwa watu ambao walikuwa wameshaitumia ilikuwa inasaidia kupunguza dalili zile mbaya au zile kali.
Oh, okay.
So at some point I think wali phase out, wakaitoa.
Okay.
Sawa. Hiyo kwa hiyo ile sio chanjo, cha kwanza. Kitu cha pili, sio dawa tu. Kuna hata vitabu, kuna vitabu vimeandikwa not to be sold in Asia and Africa. Kuna kawaida ni lengo la yule anayeproduce ile product, soko lake liko wapi? Sawa. Hicho ni kitu cha kawaida sana. Mimi sio mtaalamu wa biashara, but I know watu wa biashara wanafahamu hicho ni kitu cha kawaida. Sio tu kwamba kwa sababu dawa haiuzwi kwa sehemu nyingine, sisi huku ni kama guinea pigs. Sio kweli.
Okay.
Sio kweli.
Aha. Well, kuna issue ya hiyo sasa inequality. Hakuna usawa wa utoaji wa chanjo na of course kutokana na swala la umaskini. Unaona? Kwa namna inavyoenda, kwa sababu kwa mfano kama Tanzania ndio hiyo tumepata milioni 1 tu. Tuko zaidi ya watu milioni 60 nadhani sasa hivi. Kwa hiyo watu wengi sana itawachukua muda mrefu kupata chanjo.
Kupata chanjo.
Hiyo ina maana gani in the future?
Sasa kama unakumbuka tulivyokuwa tumeanza, nilikwambia kampuni za chanjo kwanza ziko nyingi.
Yeah.
Na kila chanjo imeanticipate kutoa dozi fulani. Mpaka mwaka jana, not mwaka jana, I mean katikati ya huu mwaka, mataifa makubwa sana sana yalikuwa yameshanunua dozi zaidi ya bilioni 10 za chanjo. Sawa. Chanjo ambazo zimetengenezwa na ambazo zinategemea kutengenezwa. Sasa kila kampuni imejitengea amount ya chanjo kama tulivyosema mwanzo. AstraZeneca wamepanga wao watatengeneza chanjo bilioni 3. Wanaofuata ni Pfizer ambao ni 1.3 billion. Wanaofuata ni Sputnik V ya Mrusi, Moderna, Johnson and Johnson hao ni bilioni 1 1, na kuna watu wengine mpaka 600 na not like sita I mean na kadhalika. Kwa hiyo ukicombine mwisho wa siku unapata population ya dunia yote itakuwa covered after some time. Kwa hiyo hii chanjo iko in phases, ni kwa hatua. Sawa. Kwa hiyo at the end of the day lengo ni kuchanja dunia nzima. Na why Johnson and Johnson? Johnson and Johnson ni chanjo ambayo matunzo yake ni rahisi.
Ah.
Chanjo nyingine zinahitaji hata degree negative 80 Celsius kuzitunza. A very cold condition.
Mm.
Johnson and Johnson unaweza kuitunza kwa kawaida, tofauti na hizi nyingine ambazo zinahitaji baridi sana.
Okay.
Cha kwanza. Cha pili, it's a single dose vaccine.
Mm.
Unamchoma mtu mara moja ameondoka. Chanjo za kumchoma mtu mara mbili mara tatu, unaweza kumchoma leo mtu umemchomea Tanga, akahamishwa kazi akapelekwa Mtwara.
Mm. Kumpata tena lini? Yeah.
Waafrika unatuja mambo ya afya hatuko makini sana. Au pengine ile kadi yake akapoteza,
Mm.
follow up ni ngumu, si ndio? So ni changamoto nyingi. Kwa hiyo utoaji wake, logistics za Johnson and Johnson ni rahisi sana kwa nchi maskini kuliko hizo chanjo nyingine.
Yeah.
It's a single dose, mtu unamchoma tu anaondoka zake. Cha pili, utunzaji wake ni rahisi. Sawa. Kwa hiyo at the end of the day tutapata chanjo watu wote. Ndilo lengo la Shirika la Afya Duniani.
Mm.
Ndio maana imeanzisha huu mradi wa COVAX. Kwa hiyo kama ingekuwa ni chanjo nyingine labda hiyo Pfizer au Moderna ambazo ni double dose nyingi, ilibidi kwa hizi dozi zilizofika hapa milioni 1 ilibidi zikave watu 500,000, si ndio?
Mm. Yeah.
So unaona, so that's the difference. The logistics zinakuwa ni ngumu kidogo.
Mm-mm. Okay.
Ila kwa sababu hii ni single dose, watu milioni 1 watakuwa cover na chanjo milioni 1.
Okay.
So that's it.
Lakini saa hiyo si ndio tumepewa of course AstraZeneca, Moderna, Pfizer. Niliona kwenye page ya Wizara ya Afya zimetajwa kama tatu. Kwa hiyo zingine zitakuja bila shaka za double dose.
Zitakuja double dose, lakini for a country like us
Yeah. Tunahitaji Johnson.
tunaweza tukachukua chanjo yoyote ile, lakini Johnson and Johnson inaturahisishia logistics tofauti na hizo chanjo nyingine.
Okay. Okay. Mm.
Mfano AstraZeneca, ambayo kuna watu nilikuwa naongea na rafiki yangu akasema mimi AstraZeneca naipenda sio nini.
Mm.
AstraZeneca ndio chanjo ambayo is typically mfumo wake wa ufanyikazi ni Johnson and Johnson, kwa sababu ni mRNA vaccine.
Mm. Mm. Okay.
It's the same thing. Kuna mtu utasikia anaongelea vibaya Johnson and Johnson, alafu anakuambia anaipenda AstraZeneca.
Mm.
Mfumo wao is type of vaccine ni ile, zote ni mRNA vaccines.
Ni sawa. Maana yake nini?
mRNA vaccine ile ni messenger RNA. Hizo vaccines za namna hiyo, unajua tuko kwenye genetic era ya vaccine.
Mm.
Tunaposema genetic era ni enzi za kijenetiki za chanjo.
Okay. Mm.
mRNA au RNA ni taarifa inayotumwa kwenye cell kuwezesha kutengeneza protini ya aina fulani.
Mm-hmm.
So ni message tu, ndio maana inaitwa messenger RNA.
Okay.
So hizi chanjo ufanyaji kazi wake ni kwamba kwa mdudu fulani au kirusi fulani inachukuliwa protini yake.
Mm.
Kuna kwa corona spike protein ndio sehemu sahihi, wanachukua ile spike protein au blueprint yake, kwamba kitu cha namna ile wanakiingiza kwenye lipid capsule, kama kidude cha mafuta ambacho kinaweza kuwa kuyeyushwa na cell, inawekwa kwenye cell.
Mm. Mm.
Kwa cell inakuwa stimulated, ina produce immunity.
Mm.
Sawa, ina produce immunity against ule specific ugonjwa uliokuwa introduced kwenye nini, ambazo taarifa zake zimekuwa introduced kwenye mwili na nani? Messenger RNA. Simple like that.
Okay.
So kwa hiyo ufanyaji kazi wa Johnson and Johnson na AstraZeneca ni mmoja, ni mmoja.
Ni mmoja. Aha. Okay.
Sawa.
Kwa mtu anayesema hivyo maana haelewi.
Haelewi. That's the bad part of this, kwamba watu wengi hawajui na hata wale tunaotegemea wajue na wenyewe hawajui, kwa sababu wamekuwa stagnant, hawasomi vitu, hawasomi articles, hawasomi.
Yeah. Okay. Na wenyewe pia wanatupiga maboko. Oh yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo, ila AstraZeneca na J&J ni kitu kile kile kimoja.
Mm-hmm. Okay.
Wafanyakazi ni ule ule mmoja, kampuni tu, brands.
Huyu ni Mwingereza, huyu ni Marekani.
Wewe Mwingereza Marekani.
Kuna issue ya mwanzoni wakati pia janga limeingia kwamba ukishapata, so next time unaupata tena, mwili unakuwa umetengeneza immunity.
Immunity ni kweli kweli.
Ni kweli? Inafanyaje kazi hapo?
Sasa ndio hicho kitu nilichokwambia.
Eh.
Watu wengi wanahoji kwa nini ukimwi hatujaweza kupata chanjo ya ukimwi.
Mm.
Watu ninaposema hatujaweza, anasema naye anataka kuwa ni sehemu ya watu watafuta chanjo. No, wazungu hawajapata chanjo ya ukimwi mpaka leo kwa sababu moja, kwamba katika maambukizi yote ya virusi kwa mwanadamu, ukimwi huwa una stimulate pia mwili wa mwanadamu utengeneze mfumo kinga dhidi ya ukimwi.
Mm. Mm. Okay.
Lakini mfumo kinga unaotengenezwa kwenye mwili dhidi ya ukimwi unakuwa hafifu na very weak, hauwezi uclear ukimwi.
Ukapambana na kile kirusi. Yeah.
Sawa, hauwezi ukauclear, inakuwa ni ngumu sana.
Yeah.
Ndio maana hata chanjo itakayokuwa introduced ita act the same way as mtu anapopata natural infection ya ugonjwa, kwa sababu chanjo wanavyofanya ni kwamba wana introduce kitu kama ugonjwa kwenye mwili wako ili mwili wako udevelop immunity dhidi ya huo ugonjwa, lakini hicho kitu wanachokintroduce kwa chanjo hakikudhuru, hakikupi infection, hakikuinfect, kwa sababu uwezo wake wa kuinfect na kureplicate yani wa kujizalisha na kukudhuru unakuwa haupo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukipata ugonjwa rasmi sasa baadaye tayari mwili wako unakuwa na taarifa, bana, huyu ndio yule, basi tumpige hivi. Sawa. Sasa pia mtu akipata ugonjwa ana develop immunity. Ni kweli kabisa.
Okay.
Ni kama kipindi tulikuwa wadogo, ulikuwa ukipata surua wanakwambia unapata mara moja tu hiyo, kwa sababu ya immunity na ile exposure yako kwa ugonjwa.
Yeah.
Ukishapona unapata immunity ambayo huwezi ukaupata tena, kwa sababu askari wanakuwa wanajua bana, huyu ndio yule surua, haji tena ndani.
Mm-hmm. Okay. Okay.
Sawa, it's normal. Lakini the problem of that type of immunity, shida yake ni kwamba wataalamu hawajui ubora wake au for how long hii kinga itakaa.
Yeah. Oh.
That's why wana emphasize on vaccines.
Yes.
Hawajui, yani hamna mtu aliyeprove kwamba hii threshold ya hichi kiasi cha hii kinga iliyozalishwa baada ya mtu kupata ugonjwa inakaa muda gani na ina nguvu kiasi gani.
Yeah, inakaa muda gani? Aha.
Ila chanjo wanajua ina nguvu kiasi, ndio maana wanakupa mpaka asilimia.
Yeah.
So that's the tricky part.
Na pengine katika hiyo issue ndio maana kwamba kuna mtu hakupata kwenye wave ya kwanza, wave ya pili, akaja kupigwa kwenye wave ya tatu, inakuwa inamwathiri zaidi kuliko yule ambaye ikampiga na amewahi kupigwa kwenye zote.
Wave ya tatu. Of course, kwa asilimia kubwa ndivyo hivyo, kwa sababu yule mwingine anakuwa na immunity.
Ndio ilivyo. Aha. Okay.
Kuna kwenye mwili wa kuna kwenye mfumo wa kinga kuna memory cells ambazo kazi yao ni kutunza kumbukumbu kwamba ugonjwa huu au kirusi hichi au bakteria huu alishatuathiri kwa muda fulani, so akirudi tena tushamjua tabia zake, anakaa hivi, anakula hivi, anajizalisha hivi, tutampiga kwa namna hii.
Okay.
Kwa hiyo huyu mtu ambao mwili wake uko naive kabisa au haujui kabisa huu ugonjwa husika, of course ana chance kubwa za kudevelop severe form of the infection, kwamba ile hali mbaya zaidi ya ugonjwa husika.
Okay.
Kwa hiyo hiyo chance ipo kweli.
Mm-hmm. Na kuna wengine wanaita long COVID, yani tangu ameipata inakuwa inaenda inamsumbua kwa muda mrefu sana. Lakini kingine, je, kwa huyu ambaye amepata wamekwisha gundua madhara yake labda ya baadaye yakoje kwenye mwili?
Kwamba
Amepata afu akapona tu, unajua ile unajua ana mild symptoms ika clear yenyewe, yeah, naturally.
ikaclear yenyewe naturally.
Madhara yake yakoje labda mbeleni?
Hapana, infection ikisha clear imeclear.
Okay.
Infection ikisha clear tu imeclear, wala kwa sababu it's an acute infection, ndio maana inaitwa severe acute respiratory syndrome, si ndio?
Oh. Okay. Mm-hmm.
Kwa hiyo it's an acute, it's not a chronic infection.
Okay.
Ndio maana kama ulivyo kipindi nani ugonjwa umeanza, walikuwa wanasema kwamba unapata homa ghafla, everything is ghafla ghafla. It's an acute form of the infection.
Yeah.
Hamna chronicity kwenye COVID kwamba huyo ameuma COVID miezi mitatu, hicho kitu hakuja hakipo na utakaa kukisikia.
Okay. Na sorry, symptoms ni zile zile au zimechange?
Sasa because of that's the tricky part.
Yeah.
Kwa sababu ya variant ya Delta kuna vitu vimebadilika. Mfano cough, kukohoa, mwanzo ilikuwa ni symptom ya awali kabisa.
Ndio mzee wewe, hii kitu hii.
Unakohoa kikohozi kikavu.
Joto kali.
Zile symptom nyingine za mwanzo ziko vile vile, ila kukohoa ni kama namba 5 sasa hivi.
Yeah. Oh.
Alafu kingine, ile kukosa ladha ya chakula na kushindwa kunusa ile harufu, kutambua harufu kwa pua, haipo hata kwenye top 10 za symptoms za Delta.
Na test, yeah. Kabisa yani.
So hiyo inaonyesha umuhimu gani watu wanapaswa kupata taarifa ambazo ziko updated currently na kwenye source sahihi. Unaweza usipate cough kabisa, ila kumbe una COVID na ukadevelop severe symptoms kabisa bila cough.
Yeah.
Cough walisema, CDC wamesema cough ni issue ya 5 huko, maybe from 5 6 symptom.
Kikohozi. Yeah.
Ila uchovu, kichwa kuuma, tumbo kuuma ndio currently. Kwa hiyo symptoms zake sio kama za mwanzo.
Oh.
Huku mwanzo tunakumbuka kulikuwa tumbo Huwezi kusikia tumbo linauma. Sasa hivi unaweza kupata tumbo likakuuma, hata kuharisha pengine na nini.
Oh yeah.
So kuna vitu vingi. Na issue nyingine ambayo niseme kabla sija isahau, kwenye kuadminister vaccination, kwenye kutoa chanjo, kwenye kuchoma chanjo, CDC haishauri mtu kuvaa gloves.
Yeah. Oh, maana niliona juzi hapa, mbona hajavaa nani? Okay. Ndo mambo ya kutokujua vitu.
Kuna agency inaitwa OSHA
Eh.
ambayo of course iko under CDC.
Mm.
Wanaangalia ile hygiene ya huduma zote za afya hizi, ile services za afya, sio huduma za afya, hata mambo ya kwenye maviwanda manini, usafi, hazards zinakuwaje na nini.
Okay. Mm.
I recommend mtu kuvaa gloves
Utakuwa mkono wazi hivi, uchome mtu chanjo.
as long as how come into contact with one person's body fluid.
Yeah. Oh.
Maji maji ya mwili ya mtu haugusani nayo, either ya kwako kwenda kwake au kwake kwenda kwako, au mimi nakuchoma wewe, nakuchoma na wewe, labda wewe una vidonda au una open lesions kama kwenye mwili una vidonda au una vipele na nini vinatoa labda maji maji, kwamba nimekuchoma wewe, nimegusa maji maji, namchoma mtu mwingine hapa, sawa.
Mhm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio wanavyo recommend. Lakini kama ukivaa glove pia zivue baada ya kila mtu mmoja, sawa.
Make nili yeah. Sasa huu ni usumbufu, make msululu.
Msululu uvue kila baada ya mtu mmoja.
Nilikuwa naona watu wanamcriticize nesi.
Sasa kitu cha
Yeah.
pili, kama kwa akili ya kawaida tukisema dunia nzima kila anayetoa chanjo kwa kila mtu mmoja avae gloves, tutatumia gloves ngapi?
Eh. Mm. Mingi sana. Kwanza tuna uharibifu wa mazingira.
Kwa hiyo inabidi tuanze kutengeneza chanjo na gloves. Ndio. Yaani tutengeneze chanjo na gloves, chanjo na gloves.
Eh.
Sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni tricky kilogistically tu ni issue, lakini CDC hai recommend kuvaa glove.
Okay. Mm. Yeah. Eh. Oh wow. Nimependa sana umeliaddress hilo.
I think at one point article itabidi tuwaonyeshe watazamaji, kwa sababu nitakutumia link ya article.
Eh. Yeah. Oh yeah, sure, utapendeza.
Nitakutumia link. CDC imesema kabisa haishauri, CDC and OSHA haishauri mtu kuvaa glove kipindi anachoma chanjo, labda kama ata come into contact with the body fluids, na hata kama akivaa aivue kila baada ya mtu mmoja.
Eh. Mm. Okay. Mm.
People don't know, they just niliangalia mtu kwenye status amepost anasema, ah, kwani mbele za TV ya taifa unafanya hivi?
Yeah. Eh.
Nikamwambia, because you don't know, stop blaming.
Yeah.
It's ABC. Akasema, ah, basi nimeelewa. Nikamwambia sasa the problem is you're ready to blame.
Oh yeah, sure.
Yani kila mtu amekaa kuhukumu kwa taarifa ambayo hana, na sasa inakuwa ni ngumu sana, ni ngumu mno.
Mm. Sure, bila kujua facts. Kweli kabisa. Yeah, ni tatizo. Yeah. Kuna kitu kingine nitaka kujua kuhusiana na chanzo cha COVID, chanzo cha kile kirusi cha corona. Hapa mwisho, miezi kama miwili iliyopita, Rais wa Marekani Joe Biden alilazimisha ama alitaka kabisa timu yake ya wataalamu waende China kubaini chanzo cha ugonjwa wenyewe. So far ikoje?
Kitu ambacho ni challenging sana kwenye mambo ya mlipuko wa magonjwa ni kwamba ugonjwa unapoanza kulipuka, ile actual event, actual day au actual time ya event, ule muda husika huwa ni ngumu sana kuupata, kwa sababu mtu anapata ugonjwa hapati dalili siku hiyo, anakaa hata wiki mbili, baadaye anaweza kukaa hata kijijini kwao asiende hospitali wala nini.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa anakuja hospitali ndio ile proper information, proper clinical information inapatikana.
Mm.
Kwa hiyo hata uchunguzi wake wa kwamba chanzo cha ugonjwa ni wapi huwa mara nyingi unakuwa ni retrograde, kwamba ni kinyume nyume.
Mm.
Kwa hiyo hata lile jibu linalopatikana mara nyingi huwa ni anticipation kwamba bana, kwa sababu hii imeenda hivi ni kwa sababu itakuwa kwa sababu ya hii, kwa sababu hii imefika hapa itakuwa kwa sababu ya hii. Lakini what we know currently ni kwamba ugonjwa ulianziwa Wuhan, na wanasema hata kwenye soko ambalo linauza viumbe hai, live market, kwamba ukienda pale unamchagua mnyama, wanakuchinjia, na wanaamini kwamba atakuwa ni popo, kwa sababu corona virus ilikuwa haijawahi kusikia kwa mwanadamu, mostly inasikia kwa wanyama ambao sio non-human mammals na birds, ila haijawahi kusikia kwa mwanadamu.
Mm. Mm.
Kwa Kwa hiyo ndio maana wanahisi kutoka kwenye popo kutoka na historia ya zamani na kila kitu.
Okay.
Lakini hizo ni anticipation to the highest index of suspicion wanahisi ni popo, lakini kuna watu pia wana theory zao, lakini I don't think kama ni issue kubwa rather than treating the disease.
Okay. Do you think coronavirus ama kirusi cha corona COVID-19 itafika sehemu itaisha kabisa?
Sasa nahisi hivyo kama watu wakiitikia wito wa kuchanja in a positive way, kwa mtazamo chanya, kwa sababu nitawapa watu mfano mmoja mdogo sana.
Okay.
Ndui ilianzaga zamani, ilikuwa inakuja inaondoka, inakuja inaondoka, inakuja inaondoka. Watu wanasema takriban 3 BC huko baada ya Kristo mwaka wa tatu, ni before Christ. Kabla ya Kristo mwaka wa tatu, sio walikuwa wanahesabia miaka yao. Misri kuna watu walikuwa wanapata dalili za kama ugonjwa huo, waliangalia zile documents au vile vitu vilivyobaki, kulikuwa kuna documentation za namna hiyo. Lakini modern mlipuko wa nini? Wa ndui au smallpox. Nilisema ndui mwanzo?
Yeah. Yeah.
Ni mlipuko wa ndui kwenye hii miaka ya 1900 na uligharimu maisha ya takriban watu milioni 500. Na ilikuwa watu wanakataa kuchanjwa kwa sababu mwanzo ilikuwa mtu anachukua kuna kupata kidonda kwa sababu ilikuwa inaacha vidonda kwenye ngozi. Pia yale majimaji mtu anachukua anakupaka wewe ili upate huo umechanjwa. Ilikuwa inaitwa variolation vaccination, na iliitwa variolation kwa sababu kirusi kilichokuwa kinasababisha smallpox au ndui ilikuwa inaitwa variola major na minor. Sasa ikaenda imeenda, baadaye watu wakaweza kutengeneza chanjo. Ikawa issue ni utunzaji, itunzwe vipi iweze kukaa chanjo, kuitunza, isafirishwe kwenda wapi na wapi. Nchi ya kwanza kufanikisha ilikuwa ni Indonesia mwaka 1930, ndio ikaanza kutengeneza chanjo, ikaweza kuitunza kwa kutumia heat, kwa joto. Na mwishoni mwa miaka ya 1930 nchi ikawa ni nchi ya kwanza kupata kuwa free of ndui, free of smallpox, wakawa hawana ndui.
Okay.
Baadaye 69 shirika la afya duniani likaanza kuhimiza watu wawe wanapigwa chanjo ya ndui, iwe ni mandatory. Hivyo hivyo ilipata backlash kubwa sana, watu walikuwa wanabisha, bana itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Lakini Mungu saidia, baada ya watu kutia nguvu kubwa. Sasa mwanzo walianza hii issue in the 1950s, mwaka 1900 na miaka ya 50 huko, watu walikuwa wanabisha, wanasema hawana fedha, hawana watu ambao watatolea kuwachanja watu. Pia elimu haikuwa hivyo kubwa. Lakini walivyoanza 67 wakaanza kwa nguvu kubwa. Hatimaye nchi zote zikaanza chanjo. Mwaka 77 ndio kesi ya mwisho ya ndui Somalia.
Okay.
Mwaka 80 shirika la afya duniani likatoa cheti cha kwamba dunia iko free of smallpox, imetokomeza kabisa kwa mara ya kwanza na ugonjwa pekee kwa kutokomeza, kwa sababu ni chanjo ilitumika.
Yeah.
It's vaccination.
Oh. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kama watu wataitikia ya corona, we can reach there.
Kwenye hii ya corona.
Teknolojia sasa hivi ni kubwa, mambo ni mengi. We can reach there. Kama watu waliweza miaka ya 80, sisi tuna vipi sasa hivi kuna mambo mengi. Zamani information tu ilikuwa ile na bano. Sasa hivi information you can get it anywhere, everywhere. Kwa hiyo I think inawezekana. We can see polio pia.
Yeah.
Iko chini sana polio kwa sababu ya chanjo. Kwa hiyo chanjo ni kitu ambacho hakikwepeki katika mfumo wa afya au hatua za kiafya, hasa za kitabibu. Ni ngumu sana. Kwa hiyo kama watu wataitikia mwitiko, wakiwa na mwitiko chanya, we can reach there. It might take time, but we will reach there.
Lakini tutafika hapo. Jimmy, asante sana mzee kwa kutufungua macho leo, kwa sababu ujinga ni mbaya sana.
Shukran sana pia. Shukran sana.
Of course, of course.
Yeah, ukijua vitu unakuwa unafanya maamuzi sahihi, au sio?
Sahihi, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ulichotuambia hapa leo kwa kweli kitatusaidia wengi sana na kujua like the facts ikoje. Kwa hiyo next time nikikuhitaji, bila shaka itakuwa rahisi kukupata ili kutuelimisha zaidi na zaidi. Isiwe mara ya mwisho hii, au sio?
Haina shida, haina shida, hapa ni nyumbani.
Watu wanakupataje?
Hapa ni nyumbani.
Najua maswali yanakuwa mengi sana. Instagram.
Instagram natumia I am Jimmy Chansa, ambapo natumia napenda kutumia Instagram because ndio watu wengi wako, users wengi nchini kwetu wanatumia Instagram.
Okay. Okay.
So I think Instagram inatosha.
Oh yeah. Na kama una swali na uko serious kabisa, naomba unitume email kwenye info@snstz.com. Ili next time kama kuna maswali ambayo sijayauliza mimi hapa, tunaweza tukawasiliana tena na Jimmy aje tu kwa ajili ya kutujibia kuhusiana na hili, kwa sababu kwanza kuhusiana na hii swala nadhani ni muhimu sana kufahamu mambo mengi, taarifa muhimu kuhusiana na COVID-19.
Taarifa ni msingi.
Kwa hiyo kama una swali na ungependa Jimmy aje ya kujibu wewe pia, tafadhali fanya hivyo. Ukituma, ukipiga, ukiandika kwenye, unaweza ukaandika kwenye comments hapa, lakini mwingine labda yuko comfortable zaidi, labda anataka andike in details, unaweza ukaandika kupitia SNS info@snstz.com. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante na kwa heri hadi siku nyingine.